ATLAS MEDIA TV. À vous. Presse en ligne. Nous sommes là pour vous. Faciliter à vous exprimer, à donner la voix aux sans-voix. Nous sommes ATLAS MEDIA TV.
Watazamaji wa ATLAS MEDIA TV, amjambo. Kwa mara nyingine tena tunawaletea kipindi yenu ya mazingira yetu. Leo tuko Uvira, Republika Democratique du Congo. Tuko hapa Uvira kwa kuwazogezea hii mazingira yetu. Mkiangalia nyuma yangu kuko déjà ujenzi wa barabara hapa tu kwenye kata la Rond-Point wako najenga, na kwa kuonesha kwa mbele kwake Uvira inataka keo kuwa igeuke ville. Uvira wanaanza itengeneza, mara mingi walifanya manifestation, wakaji wa Uvira walilia sana barabara zijengewe, wakaji wa Uvira walilia sana que wanapenda maendeleo ya Uvira. Déjà kazi imeshaanza leo, déjà wameshaanza fanya initiative ya kutengeneza, wako mfase ya kwanza, na polepole wataendelea kufanya mazuri zaidi. Na wakaji wa Uvira wanalia sana que gouvernement iko tellement sérieux kwa hii initiative, hawataki tena warudie nyuma, hawataki tena wabakie bila barabara nzuri. Hapana, wanataka barabara ikuwe iko sawa, barabara ikuwe goudronnée. Na ile inatokana na nini? Inatokana na collaboration ya gouvernement na raia. Raia ishakubali kwa kubomola manyumba zao, wameanza kazi ya kubomola manyumba na wanaomba gouvernement iwasupport zaidi kwa kuweza kuendelesha kazi ya ujenzi.
Kwa jina la Venasi Munyololo, na tumika kwa hii kampuni. Njoo niliweza kuona kama bakubwa balifika banatoa ile oda ya kusema kama batu ba, tubomole manyumba. Nikapasha ile habari kwa mwenye kampuni yake, akaniuliza kama juu ya nini tubomole nyumba. Nikasema kama nataka kujenga barabara. Basi akanipatia ruhusa, wengine bakibomola na shie tubomole. Basi na shie tulianza bomola, na vile tulianza bomola tungipendezwa sasa leta yenye inasema kama tubomole isitupatishe haya, inayo ijenge ituoneshe ile kizungu yenye iko inataka ituoneshe ile kizungu gisi fasi ingine huko maendeleo, na shie tunataka ile maendeleo. Hatubomole juu pabakie wazi, tunabomola juu ile maendeleo ya fasi ingine ionekane na shie hapa kwetu Uvira. Kama anaona kama atashindwa sasa gisi alibomoleshaka ingine fasi na vikabakia vile, na ye njo anajua kama ima parcelle tuliuzaka, yeye njo ni hapo bakubwa njo benye banajua na njo banapanaka mtu hapa ni parcelle bana, mtu anapana zile franc. Kumbi basi tujenge, basi tubomoleshe kubure, batubomoleshe na batuje na baoneshe ile ukweli ya barabara. Njo kwa maana tunaweza sema kama tunaweza omba kama ayo serikali gisi natubomolesha na ijikaze ioneshe ile ukweli wa barabara. Juu hapa ndio ilikuwa tegemeo. Hivi ananibomolesha mimi hapa ndio nilikuwa nakulia, watoto walikuwa nasoma juu ya hapa. Sasa leo kazi naisha, juu ya nyumba inaisha, lupango inaisha, kazi inaniishia, ndakimbilia wapi? Sitakimbilia kwa leta, leta itanigharamia, haitanigharamia, haina parcelle, haigabule maparcelle, inanyang'anya tu kusema itupatie ingine maparcelle hakuna. Tungipendezwa hivi na nyang'anya ituoneshe nafasi zingine zenye tunaweza enda tunatia, yani watoto wanaikala pale, inaweza kuwa ya muhimu. Hapa kuna kuwa barabara, inaweza kuwa ya muhimu sana.
Mie naitwa CD Kaindo. Bon, en fait kwanza mie siko mtumishi hapa ku station, niko nakia kuuza, niko client. Situation ambayo batu bali banaitembelea ndani ni kwamba en fait haiko turu ya kwanza tunaona vitu kama hivi vinafanyika mji wa Uvira, na cha ajabu ni kwamba wanapofanya vitu kama na hivi abifikiaki kwenye malengo. Unakasikia no kulikuwa ma détournement, unakasikia no mtu fulani alilomba rétrocommission, na ile inakuwa vitu ambavyo vinavunja sana moyo, hasa population yetu ambayo mnajua kama ni population iko abandonnée, population ina vivre ku propre sort yabo, ni bene wanajidébrouiller bo peke pour que waone kisi watasurvivre. Na mtu kama anapiganisha anapata ka kiwanja kake kubarabara zaidi, una comprendre kama ni vile ambayo iko pembeni na capitale ingine pembeni na Bujumbura, inakuwa ni mwingine ambayo inajaa sana maactivité commerciale, na mtu akikuwa na nyumba yake barabara, c'est déjà quelque chose inaita msoutenir ambayo inamsaidia yeye kama na jamaa yake.
Na kufatana na hayo wakati walileta hii programme ambao iko na vipengele viwili, moya ni gouvernement ina appuyer, ingine ni Banque Mondiale. Wakati watu walibisikia vile, kulikuwa resistance, mtu aongelitika acéder partie yake, na japokuwa watu wa l'État walipita wakati ya kujenga na wakaautoriser vile vitu vifanyike, na hapo inaonekana kabisa kuna utata tarafu. En fait ni kitu ambacho kinakuwa kama kina blesser unasa vile hapa ku station, c'est que station hii itavunjika, itarudi nyuma na itakuwa kama ni désolation. Kufatana na watu watakuwa kama wanavunjika moyo, lakini gisi tunavyoona na gisi unavyopita unaona, unakuta kwamba watu wenyewe wa hiari yao hawakusubiri wapate zile mapénalités, surtout iko en rapport na mapénalités. Watu wanaogopa Poclain kikuya bomola kutakuwa zile mapénalités, na kupitia hizo mapénalités ndio watu wanasema acha nijibomole mwenyewe, nitarécupérer manjanja, nitarécupérer milango, hata kama moyo haipendi. Pia maendeleo inaingia mwingine, na kama sasa gouvernement haifikii kufanya hivyo vitu, nikizani kama raia itakuwa yenye kusirika zaidi.
Anibomolee nyumba tena nipatie condition mimi ndio nibomole nyumba. Kwa hiyo nguvu yenyewe niko nayo, nibomole nyumba niweze ndanyangula kile kia kilo mimi. Kile kinyumba na bomola kama nyumba ndakibomola, ndakinyangula, ndafanya hivi niko na kilo mwenye nyumba kwanza mwalika iko mu operation hivi tusepaka. Mimi sasa njoo kumchunga na mimi ndio niko nachungana na vitu. Abomole nyumba asinibebe na nalete kuna nichunga nikataka kubomola akuwe mstari. Huyo mtu ananiponesha ananiuma.
Basi mmeshapata mengi zaidi kwa kufuatana na mahojiano ya wawili watatu, mliwasikia gisi wanavyosema. Ni kusema kwamba ke Atlas Media TV mtaendelea kufuata mengi zaidi. Leo mlikuwa nami Prote Tembo kwenye mic na kwenye kamera iko Celine Fatu. Bye bye kwa wiki ijayo.
Atlas Media TV, à vous. Presse en ligne. Nous sommes là pour vous. Faciliter à vous exprimer, à donner la voix aux sans-voix. Nous sommes Atlas Media TV.